Baki yapo mengi, lakini kwa siku ya leo nitakwenda kuangalia mawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuangalia siku ya leo ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia yako, neno la Mungu linasema katika Mithali ile sura ya 29 mstari wa 18, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Lakini katika tafsiri nyingi za Biblia wanaonyesha kwamba huo mstari wanaonyesha kwamba pasipo maono watu huangamia. Maono ni ile picha ya mahali ambapo unatamani kufika. Maono ni ile picha ya mahali ambapo unatamani kufika katika maeneo tofauti tofauti katika maisha yako. Nitakapoendelea utaweza kunielewa. Ukisoma katika Biblia inasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Tofauti ya watu ambao wana maono na watu ambao hawana maono wanatofautiana katika maamuzi, kwa sababu watu ambao hawana maono huwa wanaweza kufanya jambo lolote katika wakati wote, lakini watu wenye maono ni watu ambao kuna mambo ambayo wanaweza kufanya na mambo ambayo hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia yako, Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahim kuwa atampa mtoto. Ile ilikuwa ni ahadi, lakini kwa muda mrefu ile ahadi ilikuwa haijatimia. Ikafika wakati ambapo imani ya Ibrahim inataka kushuka, lakini neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 14, Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14, neno la Mungu linasema katika hicho kitabu ya kwamba baada ya Ibrahim kutengana na Lutu, Mungu akamwambia Ibrahim, angalia kaskazini, akamwambia angalia kusini, angalia mashariki, angalia magharibi, mahali ambapo upeo wa macho yako utapata kuona, hapo ndipo nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Ibrahim hajaanza kutawala, kabla Ibrahim hajaanza kuchukua ile eneo na kuwa mali yake, Mungu alitaka kwanza Ibrahim aone. Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini anaendelea anasema ya kwamba pale ambapo upeo wa macho yako umepata kuona, hapo ndipo nimekupa. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, katika eneo lolote katika maisha yako, pale ambapo upeo wa macho yako unakupa kuona, ndipo hapo ambapo Mungu atakufikisha. Mungu hawezi akakupeleka mbali au nje ya maono ambayo umeweka ndani yako au ambapo unatamani akufikishe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Kwa Mungu alitaka kwanza Ibrahim aone kabla lile eneo halijao la kwake bado, kabla hajaanza kuishi katika yale maeneo yote na kutawala lile eneo, lakini Mungu alitaka kwanza kuona kuna ahadi ya Mungu ambayo kwenye maisha yako ambao unatamani Mungu akufikishe. Kuna mahali ambapo unatamani Mungu akufikishe kwenye maisha yako. Mungu anachotaka uanze kuona kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba miaka ikaendelea kupita, Ibrahim hakuona ile ahadi. Miaka ilipoendelea kupita, imani yake ikaanza kushuka tena, lakini Mungu tena anarudi kwa kumkumbusha. Ukisoma katika Biblia katika Mwanzo mstari ule sura ya 15 utaona imani yake inaendelea kushuka, lakini Mungu anaendelea kumkumbusha. Katika mstari wa kwanza na kuendelea utaona kwamba Ibrahim anaanza kwa kulalamika. Ibrahim anaanza kwa kunung'unika. Anamwambia kwamba Mungu, miaka inaenda, lakini bado hujanipa mtoto ambaye atamiliki hizi mali, kwa sababu Ibrahim alikuwa amebarikiwa kwa mali, lakini alikuwa hana watoto wa kumiliki zile mali. Anaanza kunung'unika. Kwa nini? Imani yake tayari imeshuka, matumaini yake kwa Mungu tayari imeshuka. Lakini angalia Mungu anachomwambia katika ule mstari wa pili.
Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa, kama tuko pamoja unaweza kupunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alikuwa anamwambia kwamba endelea kuangalia ile picha, endelea kuangalia mahali ambapo ninakupeleka. Kuna watu ambao wanashindwa kuangalia mahali ambapo Mungu anawapeleka kwa sababu ya magumu ambao wanapitia, kwa sababu ya changamoto ambazo wanapitia. Lakini asubuhi ya leo niko mahali ambapo kuambia kwamba hatima yako ni bora kuliko mapito unayopitia. Hatima yako ni bora kuliko changamoto ambazo unapitia. Kwa maana Mungu tunayemwabudu, Mungu ambaye tunamuomba asubuhi na mchana, ni Mungu aliye mwaminifu asiyekuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza uone kabla jambo halijawa halisi. Uone namna ambavyo Mungu anakuinua kabla Mungu hajakuinua. Uone namna ambavyo Mungu anakubariki kabla bado hajakubariki. Ndani ya mind yako, ndani ya ufahamu wako, uone pale ambapo Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwa haraka haraka nizungumze jambo hili. Soma katika Biblia yako, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Yusufu. Yusufu, kuna picha ambayo Mungu alikuwa amemuonesha akiwa na miaka 17 ya kwamba siku moja ndugu zake watamuinamia, siku moja hadi wazazi wake watamuinamia. Na neno la Mungu linasema kwamba akapita katika nyakati ngumu sana, akapita katika magumu. Ikafika wakati ambapo aliuzwa kama mtumwa. Ndugu zake walitaka kumuuza, kumuua, wakasema hapana, tumtoe. Wakaenda kumuuza, akaenda akafanya kazi kama mtumwa. Ikafika wakati ambapo anataka kujaribiwa kuanguka katika dhambi, lakini alipokumbuka yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yake, yalimpa kusimama tena, yalimpa kuona kwamba ni afadhali asimame katika mapenzi ya Mungu kuliko kuanguka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana maono yanampa stamina ya kusimama katika nyakati ngumu, hata katika nyakati ngumu ambazo anapitia, kila anapoangalia kule Mungu anakompeleka, kila ambapo akitafakari namna ambapo Mungu amekusudia mema kwenye maisha yake, anasimama katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichomsaidia mpaka akasema kwamba ni kwa nini nimkosee Mungu wangu? Haleluya. Ni kwa sababu alikumbuka ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anampeleka, kuna mahali ambapo Mungu anataka kumfikisha kwa sababu ya yale maono ambayo amebeba. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia jambo jingine kwa sababu ya muda.